Iwapo watajitokeza siku ya uchaguzi kutekeleza wajibu wao na kuchagua viongozi watakaotekeleza matumaini yao. Akizungumza mjini Mombasa wakati wa mkutano wa uhamasisho ulioandaliwa chini ya vuguvugu la Civic Voices, vijana wamehimizwa kutolegeza kamba bali kuhakikisha wanashiriki kikamilifu katika mchakato wa demokrasia. Vilevile, washikadau wamedai kuwa usajili pekee hautoshi, wakiwataka vijana kujitokeza kwa wingi wakati wa uchaguzi ili sauti zao zisikike. Aidha, wito umezidi kutolewa kwa vijana kuwa wana nafasi kubwa kuleta mageuzi humu nchini ikiwa tu watatumia nguvu yao ya kura ipasavyo.
By getting the Kadi, it's going to make us powerful later next year on voting out those leaders who made our country miserable and also did not listen to us and also have just been misusing the government funds on their own.
Right now, I think with the social media, there's a lot of misinformation. So Civic Voices gives us the factual information so that when we are going to mobilize, we give them information that is actually based off our constitution.
The moment you take the voters' cards on 2027, as early as possible, us as youths, we're going to show up. We're going to wake up very early. We're going to show up to vote for the leaders we feel like they're going to lead us in the right way, because we've been tired of being misled, of the corruption that's happening in our country.
Additional training they might need, what additional facilitation and empowerment they might need is how to direct those energy into a movement that is sustainable, so that they not only know what they want, but know how to achieve what they want.
Participants, the activists, the community organizers were in this space, be able to learn the techniques that they can use to convince people to come out and vote when the elections come around.
Na mnachukua mapumziko ya